Wanasema adhabu ya kaburi aijuaye ni maiti. Lakini je, unazifahamu mila na tamaduni zinazozingira shughuli nzima ya uchimbaji kaburi? Leo hii tumefika eneo la Tiwi Pongwe, nyumbani kwa mzee Mwadadu wa Mwamtewe ambaye atatufafanulia kwa kina utamaduni wa uchimbaji kaburi unaozingatiwa na jamii ya Wadigo. Karibu katika makala Fahari ya Asili. Mimi naitwa Mimo Mohamed. Kwa hiyo sasa katika msiba wajua kuna ndugu wa aina tofauti tofauti wanakuja.
Ndiyo. Naam.
Kuna lile kundi ambalo linaitwa wale watani. Katika jamii ya Wadigo wako sana hao.
Ndiyo.
Na wale huwa wanakuja kwenye kaburi ama hata kwenye hapo msiba, kwenye hilo boma, wanakuwa hawalii, lakini wanaongea maneno tu kama ya kashfa nini nini kuhusiana na aliyekufa.
Ndiyo.
Ile nayo mila yake iko vipi kuhusiana na hao watani?
Sawa sawa mama, sawa vizuri sana. Hilo kundi linaitwa watani ama wahani, kifupi ni wahani, lakini Kiswahili ni watani. Wale ni watu waku nitawaita ni waigizaji, nitawaita waigizaji ama Kiswahili safi waigizaji.
Waigizaji.
Wale wanaigiza mambo ya yule mtu aliyekuwa akifanya. Sasa naye kwa vile ni watu anamtania yule na vile ameenda, hakuna budi waleta ni kama ni kumbukumbu, waleta kumbukumbu za marehemu alivyokuwa akifanya. Sasa kwa vile mbabu yao na ni muhani wao, wanacheka wale, wanafurahia. Kuna wengine wanajipima na hiyo kaburi, wanalala na hiyo kaburi kabisa. Kuna wengine wanaenda kuvaa nguo za marehemu zile alikuwa akivaa, anakuja pale anaonyesha kama mimi vile nimevaa sasa. Si nimekufa, ili vazi langu lote wanakuja kulivaa yule kama mjukuu, nakuja kuvaa kwa mwana Mwadadu ndiye yeye Mwadadu na sio yeye, lakini mambo ya utani ili kukamilisha ile mila na tamaduni na vitu vile. Zamani ilikuwa vikifanyika kwa njia ya kimila ya dawa, unanipata? Zamani ilikuwa na dawa yake.
Mila ya dawa ni
Aha, mila ya dawa nitakueleza. Ile mila ilikuwa inafanyika, kuna kitu tunaita vanda. Kwa kuna miti, hata huo mti mimi naujua. Wa kwanza unauita mwanzo ni mjafari, ndungu.
Ndungu.
Mti mkubwa sana wa miba mikubwa. Ilikuwa inachukuliwa majani yake na kivumbani na miti ingine inatengeneza pondwa mpaka linakuwa vanda. Na wale wale watani na nyungu yake si sufuria, sufuria itengenezi hiyo, ni chungu chenyewe hasa Cha udongo.
Cha udongo.
Sasa wanachukua hiyo, wanaoga, wanaenda kuanza mambo yao hayo kwa minajili, kama ataenda kimakosa na kweli uhani huko, mmoja atashuka na ugonjwa waitwa maana au katika ukoma, ugonjwa wa ukoma katika vidole, na kama imefanyika hiyo, hakuna otherwise. Wakishamaliza shughuli zao za uhani wapigwe tena vanda ili wasishikwe na ile ugonjwa, manake bila kufanya hivyo watakuwa wagonjwa wale wahani, na hata wajukuu pia watakuwa wagonjwa. Lakini kulingana na siku hizi mila tamaduni zimetupwa, inafanyika lakini kisirisiri sana, wengine wanaumia kwa ajili hiyo hiyo, lakini watu hawajijui. Naweza kumpata mtu ana maradhi muda mrefu sana, watu wanatibu tiba za kila aina, lakini haponi. Kumbe ni zile tambiko za mwanzo zikufanyika mpaka awe mtu mwenye hisia akumbuke, "Ah, mbona fulani kabla hajafa alisema kadhaa kadhaa kadhaa, na hawa mbona walifanya hivi hivi, ni kwa hivyo." Sasa watu akikumbuka ikiregelewa ndio atapona kweli, Lakini kama hii kuregelewa, anaishi hivyo hivyo, ataishi mpaka afe na hiyo tabu hivyo hivyo, haiwezi kuachika mpaka afe.
Watapona. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa maisha ya sasa, miradi mingi inafanyika.
Naam.
Unaweza pata hapa ni maziarani kwetu, tunazika watu wetu, lakini kuna mradi fulani pale ndio unatakiwa kufanywa. Kunao utaratibu wa kimila wa kuzihamisha zile kaburi ama huo
Utaratibu huko inategemea kulingana na kisiku hizi mwataka mfanye nini, kwa sababu kitu kama msara, pengine utakuta kudeza msara, kaburi haiondoki, iko pale pale.
Kaburi inakuwa pale pale.
Ile haiondoki, iko pale pale. Lakini kama ni barabara unaondoa. Kuondoa kwake ni kivipi? Unaenda kuchimba mizizi kimila, naenda kuchimba shimo kando ya pale ambapo kwenye barabara ama nyumba pengine nataka ijengwe, nachimba shimo la kufika futi 6 kawaida, kaburi hasa. Sasa naenda kwenye mizimu, naongea na mizimu kimila. Sisi twamwondoa Mwadadu hapa mahali alipozikwa, kwa sababu serikali imetaka hapa mahali wajenge nyumba, imetaka hapa mahali wafanye barabara, imetaka hapa mahali pajenge hoteli, Na Mwadadu amezikiwa hapa hapa na serikali imekuja kuchukua. Sasa Mwadadu tunakuondoa hapa, pole, usiumwe na roho, usione vibaya, tunakuondoa nyumba yako tuliyokujengea kwa shambani, lakini shamba kuna ufalme mwingine umekuja mkubwa zaidi ya sisi. Kwa hiyo sisi tukawa wanyonge, tunaona tuondoke, tukupeleke pale kando, tukupeleka kando ya hii barabara, sio kwa twakuondoa kabisa kabisa, bado huko, lakini twakuondoa upishe ufalme ambao unaendelea, wewe ukae pale kando, kila mtu ajue kwa Mwadadu yuko pale. Sasa wanachimba shimo pale, wanachukua miti yao, wanafanya majani, wanachemsha, wengine wanaoga, family nzima, wengine wanakunywa. Alafu time ya ile aliyozikiwa maiti, kama ilikuwa ni saa 7 ama nini, lakini sana sana ni jioni, magharibi, baada ya swala ya magharibi, watu wanachukua mchanga ule, na ikiwezekana pia kuna nguo hii sanda hii inatiwa mchanga kabisa, maanake wewe huwezi kutolewa pale, ushaoza mifupa. Na chukua ile nguo, nasemekana ni wewe Mwadadu, unachukuliwa enda kuzikwa pale, hilo shimo linafunikwa, nabaki hivyo hivyo.
Na kama mtu hatofanya hizo taratibu, nini kinatokea?
Ugonjwa tayari.
Ugonjwa wa nini?
Family hiyo family itakuwa na ugonjwa hauishi, hata mkipewa pesa mtazikula haziishi. Na isitoshe hiyo area itakuwa haina uzuri sana, itakuwa na machipuko machipuko, mambo mabaya mabaya mengi sana. Ukoro ukoro utakuwa hapo, mambo kila design itakuwa hapo, kwa sababu wale walioko pale hawajaondolewa, wako pale pale na wamefinikwa, watu wafuata shughuli zao. Sasa katika wale waliofiliwa, famili zao shida shida haziishi mpaka ziondolewe zile.
Mara nyingi sana unaweza pita hivi kwenye kaburi ukapata kuna kama vyakula, tuseme mfano mchele umemwagwa kwenye kaburi, ama kaburi vile limefunikiwa nguo nyekundu na kadhalika. Ile maana yake ni nini na kwa nini wanafanya vile?
Sawa. Ile kimila, mimi ama kama Mwandilo sasa wewe. Sasa Mwandilo amekufa pale na nyinyi watu wa Mwandilo hamjamtimizia matambiko yake, anadai pengine mlihaidi ama yeye mwenyewe alisema nkifa nichinjie kuku mkule mchele hapa, ndio mniondoe ile nadhiri yangu, ndio sikie raha. Ama nikifa mimi nitakuwa nishakufa mwili, lakini kila mwaka nileteni nguo fulani muitandike kwenye kaburi. Hiyo ni nguo mwenyewe nimechukua, nimevaa, nitavaa. Na kama hizo nguo hizo vitu hivyo hakufanyiwa, ndio napata kila baada ya siku kadhaa ni ugonjwa nyumbani. Watu wauliza, "Ah, ana nini huyo mbwa? Tomanya sino afi Mwandilo wamba chifa ye kaburi ye kwangu mbona mtamiyika?" Sasa kijike kwele nguo nyekundu watu wanapona, kwa nguo nyeusi watu wanapona. Watu wakichinja mbuzi wakila vyakula weka nyama pale. Sasa kimila wanasema haya nyama hiyo bwana Mwandilo na weri asino kari ukamala haya na kuku yeri asino na sukari ukamala, lakini nataka uzima ulichira uzima family hiyo, yani wataka uzima family wachie uzima, sisi twende zetu, vitu vile vinakaa pale pale.
Kwa hiyo vile vyakula na hizo nguo huwa unafika wakati zimepotea ama zinabaki pale mpaka zinaharibika?
Zinaharibika pale pale, zinakaa pale pale mpaka zinaharibika. Na pengine kuna mtu kando atapita aje achukue vitu vile, huyo sasa shida hiyo itakuwa ni yake. Madhara hayo ni yake, si yenu tena nyinyi. Yeye kwa nini alichukua nani mila ya mwenyewe akaipuuzilia mbali akatumia kivyake? Sasa anashikwa na ile tamaduni.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mara nyingi sana utapata makaburi yamewekwa kwenye sehemu ambayo kuna kivuli, kuna miti mikubwa, yani mahali kutulivu tu.
Naam.
Lakini katika mfumo wa maisha ya sasa utapata watu wengi wanaikata ile miti mikubwa, makaburi yanabaki kwenye jua na kila kitu. Kunao athari za kukata ile miti iliyoko kwenye maziara?
Iko. Kwa sababu wakati wa zamani mila ilikuwa tunaiamini sana kwamba mtu aliyekufa haifai azikwe mahali nani naked wazi, mahali pako wazi. Ni azikwe pahali kwenye kivuli, naye akakae kwenye kivuli. Kimila watu washuku hivyo, akakae kwenye kivuli.
Ndiyo.
Na ni kweli, wakati umemzika mahali mtu kwenye kivuli, muda wa siku kadhaa, wewe ambaye ni babako, ni dadako, ni mtoto wako, kutakuja ndoso katika mwilini mwako ikieleza, atakueleza vile yule maiti ambavyo kule hayuko. Atakwambia, nashukuru mlinisiri vizuri, mmenihifadhi vizuri kwenye kivuli, kwenye mti wangu.
Unaota usiku.
Sasa Utapata ndoto guarantee. Sasa kulingana na siku hizi watu hutoa ile miti tofauti ya hali ya kupoteza kitu kinachoitwa maziara ama makaburi. Ile miti unapoipoteza, unapoitoa, unapoteza maziara. Mtu atakuja kuona, unajua ile makaburi itaenda mpaka mwishoni Potea kabisa. Iwe sasa kuna huwezi kujua kama kuna kaburi kabisa, kwa sababu umetoa ile mti na pako wazi. Sasa pakiwa wazi vile, mvua ikinyesha kaburi haing'oki, inashuka chini, inashuka chini. Sasa unapotoa ile miti, nayo ile kaburi inazidi kushuka chini, inaenda mpaka panakuwa hapajulikani kama kuna maziara. Lakini ukiweka mahali kwenye huo mti, huo mti ni alama ya kuonyesha kwamba pale ni maziarani. Hata iwe nini, upite wapi, upite nini, pale ni maziarani. Sasa pindi mtu anapokata ule mti mkubwa, zamani ulikuwa ukikata ule mti mkubwa, wewe uliyekata ule mti utapata madhara.
Kama yapi?
Madhara, utapata ugonjwa. Sometimes hata kama ile shoka unakatia unaweza kujikata mwenyewe mguu ama panga ama upigwe na kijiti kwenye jicho, iwe sababu tu kitu ikudungwe, iwe unakaa nayo milele uponi, kwa sababu uko umeondoa ule mpaka nawe ufe vile vile.
Oh.
Baada ukawa umekaa kwa muda mrefu umekufa, utakuja mwingine atakuja na ndoso hiyo hiyo ambayo naizungumzia. Oh, Jumaa aligongwa na kijiti hapa puani, pua yake kawa kubwa. Ni shauri ya kuwa alikuwa ametoa ule mti. Sasa tufanye nini? Tupandeni mti mwingine ili yule bwana akae kwenye kivuli, ile maziara isipotee kwenye kivuli. So, unaona? Na ni kweli hivyo vitu huwa ilikuwa vinatokea sana, kwa sababu wengine hufanya matende ya miguu, washauri ya kuwa zile ziara ama zile makaburi kwa zishughulike na zile makaburi sana sana zinatakiwa zifagiliwe, zilimiwe, ama uweke kikuta ama alama ijulikane. Sasa kama umetoa ule mti na ukuweka vitu vile, panaonekana pako wazi. Yule aliyoko kule kimila, yule aliyoko kule ndani anateseka sana, analia, anasema mimi napata tabu. Fatuma, wewe ndio mtoto wangu mkubwa, mbona unijali? Kimila. Na kama ni mume, Bakari, mbona mimi naumia huku, kitu fulani hamjafanya, kitu fulani hamjafanya. Bakari hiyo ndoto itakuja, atakuja kuambia wenzake, jamani, mimi nimelala nikaota baba akaniambia hivi, akaniambia hivi, akaniambia hivi, na nishauri tulifanya kitu fulani bila kutoa idhini yake. Sasa naomba tushirikiane tena kifamily, turudiane, tukae pamoja, tuje turekebishe shughuli za pale nani masiarani. Basi mtakaa kama kuchinja ng'ombe, kama kuchinja mbuzi, lakini muhimu, lengo na madhumuni ni ziara zipozwe, tena zinyakuzi zose za ziara. Poleni. Sasa kama kuna mwingine atachimba mti sawa, kama kuna mtu atapanda mti sawa, kama hakuna lakini ukazendazi ukazioza. Yule bwana pale kimila naye ametulia.
Na wakati kama shughuli ile ya kuzika mwili inaendelea kwenye maziara, utapata baadhi ya wale wazee wanawakataza wale walioenda kwenye mazishi kusimama kwenye zile kaburi nyingine ambazo ziko pale maziarani.
Sawa sawa.
Ile madhara yake ni gani?
Ile ina madhara kimila, kwa sababu kimila tunasema yule aliyezikwa pale, tuchukue ni Hussein ama ni Hasani ama ni Abdalla Ali. Sasa tutumie hayo majina ya Hasani, tunatumia majina ya kimila. Mbona unamvyoga mama Dago wewe? Kuma akamwa Madago namlumiza yeye. Hatuchukui kidini, tunachukua kimila. Na kweli katika kimila unapokanyaga ile kaburi yule anaumia. Nakwambia mbona unaniumiza bwana, uondoke hapo. Lakini wewe hujui, wachukua ni mchanga tu unakanyaga kama kawaida. Ndio wale wazee wanakwambia usisimame kwenye kaburi, ni vibaya, kwa sababu unamuumiza yule kimila, unamuumiza yule, kwa sababu makaburi ya Kidigo yenda na majina ya Kidigo, haendi na majina haya yetu ya Kiislamu, Amina, Fakima na Juma ni Kama ni Nchirozo ni Nchirozo, Mwanaidi Mwanaidi, Makashi Nkashi, Mbakari Mbakari. Sasa hayo majina hayo ya Kiswahili kwa mila huwa hayako na yale ya Kidigo, Mama Rozo, Mama Raso, Jumaha, Saidi. Sasa anakwambia unamuumiza, mbona unamkanyaga mwenye boma huyo madadu kivipi? Wamkanyaga ndilo vipi wewe? Uone ndilo anaumia hapo. Ondoka. Ni wale wazee wanakuondoa, wanaamini kwamba unapokanyaga ile kaburi unaumiza yule ndilo
Oh, lakini kwa anayekanyaga hapati Oh, hapati madhara.
hana madhara, hana madhara, Hana madhara. Lakini kimila yule anayekanyagwa kule ndani ndio analia, wanaamini hivyo.
Na wakati watu wanataka kutia mwili kwenye kaburi, huwa naona kuna utaratibu pale unafanyika kwamba wanatajwa watu kwa maalum ambao wanafaa kuingia kule kaburini. Yaani wanaopaswa kuingia kwenye ile kaburi huwa ni kina nani?
Sawa, vizuri sana. Ile imetokana na nini? Kwanza, kama marehemu amekufa na amezaa watoto wake, wawe ni 9, wawe ni 20, wale ngapi? Mtu wa kwanza ni mtoto wa marehemu kimila, huyu atakuwa wa kwanza, alafu hao wengine wanafuatilia. Ni vile tunaita, kuna kitu kwa Kiingereza tunaita clan, lakini yani ukoo.
Ukoo.
Wale wanaotajwa wote ni watu wa ukoo. Hata kama umeolewa Vanga huko, umeishi Vanga huko, familia yako imeenda kuweka family huko, Wewe jina lako la kiukoo hapa, wewe ni mbari gani? Ile mbari yako anaizungumza. Hebu nataka Jumaa enjire bana, wataulizana mbari gani yule? Mwamsiko yule. Sawa, ingia, aliyekufa ni familia ya Mwamsiko. Tunamtaka Rashid enjire hiva, utaulizana mbari gani yule? Maana wale wanaotajwa hawatajwi kwa kuwa wako pale. Ile ni cabinet imekaa kando.
Oh.
Kabla hatujazika, ile iko kando inataja klani ya ule mtu aliyekufa. Sio ati ni mtu tu ameshikwa, njoo injira uzike. No, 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 no. Anatajwa mtu kulingana na klani yake. Hata kama ameishi sehemu nyingine inaitwa Makwenyeni huko, hata kama yuko aishi nje ya nchi ya Kenya, lakini familia yake iko pale, amekuja, yeye ataingia kaburini. Kwa sababu ile ni clan, Mafuko gara. Kama ni Mchina Nzira, Nzira. Kama ni Mchina Rama, Rama. Ni Mchina Nzemba, Nzemba, ni Ndaba, Ndaba. Hivyo hivyo tu, wale wanaotajwa wote ni family, wale clan. Si watu wa nje kutoka kwa huyo wote aliyekufa. Wako pamoja. Lakini ni vile hawaishi pamoja, waishi mbalimbali, lakini group ni hiyo moja kifamily. Ndio hivyo bwana.
Natumai umeweza kuelimika kwa kina kuhusiana na utamaduni wa uchimbaji kaburi kutoka jamii ya Wadigo. Naitwa Bimo Mohamed, hii ni Fahari ya Asili. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Radio Kaya uweze kuelimika zaidi kuhusiana na masuala ya utamaduni.